Ujumbe kutoka serikali ya Lesotho upo nchini kwa ziara ya kikazi ya siku 7 kwa lengo la kujifunza namna ya kutekeleza mpango wa kunusuru kaya masikini ulio chini ya mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF. Moja ya maeneo ambayo ujumbe huo umeyatembelea ni wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani. Taarifa zaidi na Levina Kateule kutoka huko Pwani.
Ni safari ya zaidi ya kilomita 34 kutoka yalipo makao makuu ya halmashauri ya manispaa ya Mkuranga mkoani Pwani kufika katika kijiji cha Matanzi, ambapo ujumbe kutoka nchini Lesotho umetembelea kujifunza utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya masikini. Wakazi wa kijiji cha Matanzi wakaelezea changamoto zilizopo na namna walivyopokea mpango wa kunusuru kaya masikini awamu ya tatu unaofadhiliwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF.
Mimi nipo hali ya tabu, nachokula nakula jeuri yangu, napolala nalala na jeuri yangu, mkono wa kulia huendi mdomoni. Mume wangu kaniacha duniani, yupo mbele ya haki. Nani mimi anayenilisha?
Kwamba vile unavyopata unataka kuweka sijui mkopo, kufanyaje, namna kuweza kufungua kiji akaunti chako, namna kutumia kwake, kama kibanda chako kibovu, utafanya fanyaje sasa kwa kupitia
Maisha Matanzi kiasi ni kwa sasa hivi kidogo nafuu, lakini bado hali inatusumbua sana. Kwanza zahanati, shule ya msingi ndio tunasoma kwa darasa hii moja, tunataka kwa kupambana sasa, lakini Matanzi bado tuko hali ngumu.
Hapo wewe naomba wana TASAF mnawasaidia wazee wenye hali ya chini, lakini hata hivyo tuna taasisi ile kule ya shule ya jamii, tunaomba basi ikiwezekana mtusaidie. Tuna jengo moja tu, tuna mwalimu mmoja anafundishaje watoto yani mikondo mitatu, mwalimu mmoja anaweza akamudu.
Mkurugenzi wa uratibu wa mfuko wa TASAF Alphonse Kiariga amesema mpango huo unakusudia kushughulikia changamoto za wakazi hao,
ambayo inatuonyesha hamna hizo huduma hapa. Sisi kwa kushirikiana na halmashauri yenu ya Mkuranga, hili ni eneo mojawapo ambalo tunataka tulishughulikie vizuri. Pale ambapo kuna hitaji la dispensary, tushirikiane na halmashauri na sekta husika, dispensary iwepo. Pale ambapo kuna hitaji ya darasa la ziada, lengo letu ni tushirikiane na halmashauri na nyinyi wana kijiji wa Matanzi tuongeze madarasa kulingana na mahitaji ya watoto mlionayo. Kwa hiyo ni moja ya masuala ambayo tunayashughulikia kwenye mpango huu.
Zaidi ya walengwa milioni 1 wamenufaika na mpango wa kunusuru kaya masikini nchi nzima. Levina Kateule, TBC, Pwani.